Ninakukaribisha katika chaneli yetu ya Faharitv. Kwa wakati huu unakwenda kufahamu matumizi na faida za shanga wakati wa tendo la ndoa, na nitaongelea maana ya rangi za shanga kwa wale wanaopenda kuzivaa. Lakini ninakusii, ikiwa bado hujasubscribe katika chaneli hii, tafadhali gusa maandishi yaliyoandikwa subscribe na kisha gusa alama ya kengele ku turn on notification ili uweze kupata taarifa ya video mpya zinapokuwa zimewekwa katika chaneli hii. Pia usisahau kulike, kucomment na kushare kwa rafiki zako. Langu jina naitwa Francisco Masangwa. Uvaaji wa cheni au shanga kiunoni kwa wanawake ni aina ya utamaduni ambao umekuwa ukipendwa sana na wanawake hasa wa pwani tangu miongo mingi iliyopita. Na kutokana na mabadiliko ya kiutamaduni na kuenea kwa utandawazi, wanawake wengi wamekuwa wakivaa shanga au cheni kiunoni kama fashion tu au urembo pasipo kujua matumizi. Vile vile kwa upande wa wanaume nao wamekuwa si wataalamu katika kuzitumia shanga au cheni hizi ziwapo kiunoni mwa wapenzi wao, na hivyo kupunguza hali ya wao kufaidi tendo lenye raha kuliko matendo yote, na maanisha kujamiana. Zifuatazo ni baadhi tu ya namna ambavyo shanga au cheni za kiunoni huweza kuleta kizaazaa kwa mwanaume na hata mwanamke mwenyewe na kumfanya asisimke kimahaba, jambo linalotia ashki sana pale mnapojiandaa kujamiana. Kitendo cha mkaka kuona shanga au cheni kadhaa zimetokeza tu kiunoni mwa mdada mrembo ambaye anavutia na kujitunza, basi ni mistake tosha mkaka huyo amefanya kwa kuchungulia chungulia kwenye viuno vya watu wenye taaluma zao. Shanga au cheni hizi huleta muonekano mzuri sana pale zinapokuwa zimefanya mizunguko kadhaa kiunoni mwa mdada ambaye anajithamini na kujijali. Hivyo mwanaume aliyetimia lazima sisimke na kujawa na hisia za matamanio ya hali ya juu kwa kuona shanga au cheni hizo, na kama kwa bahati nzuri mdada akamfuma mkaka huyo akiangalia kiunoni, hapo utamuona jinsi alivyozuzuka na macho ya uchu yamemtoka kwa kuona vifaa nyeti vya kumkoleza mwanaume chumbani. Shanga au cheni hizi hutumika kuchezewa kwa ustadi na wanaume waliobobea katika haya majambo, hasa pale wanapotumia ndimi zao kuzungusha kiunoni mwa wapenzi wao, huku shanga au cheni hiyo ikiwa mdomoni na ulimi ukitumika ipasavyo katika kugusa na kutekenya ngozi ya mpenzi wake na mazingira yote ya jirani zilipopita shanga hizo. Mtekenyo huu ukifanywa kwa ustadi, hakika mwanamke hujihisi burudani sana kifaa chake hicho cha kiunoni kilivyopata mtumiaji. Shanga au cheni hutumika katika kuamsha uume pale unapoonekana kuanza kulala. Kwa kutumia shanga au cheni, wanawake wataalamu huchukua uume wa mpenzi wake na kupenyeza au kuviringisha juu ya shanga au cheni hiyo, mithili ya mtu anayesukuma chapati, hivyo kufanya uume wa mtu wake kupata nguvu na amsha amsha ndani ya muda mfupi. Pia nitaongelea maana ya rangi za shanga kwa wale wanaopenda kuvaa shanga. Najua wengi mtakuwa mnafahamu rangi na maana zake, lakini kwa wale wasiojua ama wanaopenda kuvaa lakini wanajinunulia rangi yoyote, huu ndio wakati mwafaka kufahamu. Kuna wengi wananunua rangi kama pinki, blue au gold. Hizi rangi hazina maana kwenye sita kwa sita, ni urembo tu kupendezesha kiuno. Rangi zenye maana ni hizi zifuatazo. Nikianza na rangi nyekundu. Ukimkuta mwanamke amevaa shangi rangi hii, unatakiwa kuelewa kwamba mwanamke huyu yupo kwenye hedhi. Kwa hiyo wewe fanya mengine, lakini sio kumtumbukia, unless yeye mwenyewe amekuruhusu na wewe huwe na uwezo wa kutumbukia hata akiwa kwenye hedhi, kitu ambacho kiafya akishauriwi. Rangi nyeupe. Ukimkuta mwanamke amevaa shanga nyeupe, hii humaanisha hana tatizo lolote litakalomfanya asikupe raha ya sita kwa sita. Kwa hiyo ukitaka tu muda wowote unapata. Rangi nyeusi. Ukimkuta mwanamke amevaa rangi nyeusi, hii humaanisha ya kwamba yupo tayari kukupa raha za sita kwa sita, lakini uwanja wake haujakatwa majani. Kwa hiyo chaguo ni lako, kama unataka kutumia siku nzima kutafuta goli haya, ama kama utamsaidia kumkatia majani uwanjani vizuri zaidi, ama kama uwezi yote, basi mpe muda akate mwenyewe. Ni hayo machache kati ya mengi niliyokuwa nimekutayarishia kwa wakati huu, lakini nakukumbusha kusubscribe kwa kugusa maandishi yaliyoandikwa subscribe na kisha gusa alama ya kengele ku turn on notification ili uweze kupata taarifa ya video mpya zinapokuwa zimewekwa katika chaneli hii. Pia usisahau kulike, kucomment na kushare kwa rafiki zako. Langu jina ninaitwa Francisco Masangwa. Asante kwa kufuatilia Faharimedia na kutazama Faharitv.